Waliokuwa wamekusanyana wakaandika na minisi ya kwamba atakufa wakati wa kujifungua. Wanatafutwa tuwaonyeshe mtoto, wanatafutwa tuwaonyeshe mtoto kwa jina la Yesu. Waliosema ya kwamba hautaendelea utabaki kuwa hivyo, waambie ya kwamba neema ya Bwana iko juu yangu. Waje, waje, waje. Biblia inasema watafuta hautawaona, wala utisho wa Mungu uko mbele yako. Sema wanakimbia, wanakimbia, wanajificha, wanakimbia, wanajificha, wanataka nihame, wanahama, waliotaka nife wanakwamba sema wanakimbia, sijaona imani. Ukiwatafuta waambie waje waone, waje waone, watakimbia mbele zako. Ninaamuru kwa jina la Yesu. Oh, haleluya. Ukiwa umesimama namna hiyo, ninamalizia mahubiri yangu kwa neno hilo. Hilo andiko halijaisha. Oh, mimi nawatafuta, mimi nawatafuta walionifuata kwenye kibanda changu cha mkaa, kibanda changu cha mkaa boko basi.
Hebu mwambie jirani yako niko tayari. Sijasikia tena. Mwambie jirani yako niko tayari. Mungu wetu ni mwaminifu. Nami pia ninamshukuru Mungu amenipa kibali, amenipa nafasi mahali hapa. Niwashukuru madhabahu, Mungu abariki sana. Asanteni kwa nafasi hii ya kunena neno la Mungu takatifu. Tunaangalia neno la Mungu katika kitabu kile cha Ufunuo wa Yohana sura ile ya 2 na ule mstari wa 8. Tunaona namna ambavyo Mungu anamuita Yohana katika kisiwa cha Patmo na anampa mambo ya kufanya, anampa mambo ya kuandika kwa habari ya makanisa 7. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anampa ujumbe kwa habari ya makanisa 7. Lakini leo tunakwenda kuliangalia kanisa moja liitwalo kanisa la Smirna. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kichwa chetu cha somo kinasema mimi ni kanisa. Ujumbe wetu, mimi ni kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Fungua kitabu kile cha Ufunuo sura ya 2 na ule mstari wa 8.
Ufunuo sura ya 2 mstari wa 8, neno la Mungu linasema, na kwa kanisa na kwa malaika wa kanisa lililoko Smirna andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye wa kwanza na wa mwisho, aliyekuwa amekufa kisha akawa hai.
Naam.
Naijua dhiki yako na umaskini wako, lakini u tajiri. Najua na matukano na hao wasemao ya kuwa ni Wayahudi, nao sio, bali ni sinagogi la Shetani. Usiogope mambo yatakayokupata. Tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe. Nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Yeye ashindaye hatapatikana na madhara ya mauti ya pili.
Amina.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko
Unaishia mstari huo huo tu wa 12, inatosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anaongea na Yohana, anamwambia andika mambo haya kwa makanisa yafuatayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunamuona Mungu analiambia kanisa lililoko Smirna maneno ambayo analiambia ya kwamba Mimi ni wa kwanza, mimi ni wa mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na yeye ndiye aliyekufa na yeye ndiye aliyekuwa hai. Yaani mtu aliyefufuka analiambia kanisa, analipa ujumbe kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ya kwamba kanisa hili lisifike mahala likaogopa. Lisifike mahala likaogopa matukano. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni asubuhi nyingine tena ambayo imekuja kumfanyia Mungu ibada yenye maana, na Mungu wetu anasema na wewe kwa neno hili ya kwamba wewe ni kanisa la Mungu. Katika yale makanisa ya Mungu ambayo Mungu anayemtuma Yohana, na wewe ni kanisa la Mungu ambayo umefika mahala unajiuliza imekuwaje? Mbona mimi nimekuwa kanisa ambalo sioni matumaini, sioni mahala pa kupita, sioni mahala pa kwenda. Lakini Mungu anakuambia leo ya kwamba yeye ni mwanzo na mwisho. Yeye ndiye aliyeanza na yeye ndiye wa mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni asubuhi nyingine Mungu anasema na kanisa. Kanisa la Boko, ya kwamba mimi ninakujua, mimi ninakufahamu, mimi ninakuelewa. Usiogope matukano yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Alifika mahali anaanza kutuma ujumbe kwa makanisa ya kwamba ninafahamu namna ambavyo umekuwa ni mtumishi wangu mwaminifu, ninafahamu namna ambavyo umekuwa unasimama na mimi kwa ukamilifu. Sasa nimejua ya kwamba wewe ni mtu wangu. Wamekusema maneno ya ajabu ya kwamba wewe ni maskini, ya kwamba wewe haufai, ya kwamba wewe ueleweke, lakini ninauona wewe Mungu aliye hai na ule utukufu unaoweka ndani yako, wewe utajiri, wala sio mtu mwingine wa kawaida. Na nimejua ya kwamba wewe utajiri. Usiogope hawa ambao wanajifanya ni madhabahu takatifu, wanajifanya ni watu wa karibu na wewe wakati sio wa jamii ya kwako, wanajifanya ni Wayahudi wakati wala si Wayahudi, ni sinagogi la Ibilisi ambalo linataka kukuangusha. Usiogope, watakupepeta, watakurusharusha, watakukuma, watatuangusha, lakini wewe uwe mwaminifu, maana mimi Mungu nitakuwa pamoja nawe, wala usiogope. Mungu analiambia kanisa ya kwamba usiogope, wakikusukuma, wakikuangusha, mimi Mungu niko pamoja na wewe. Wakikudondosha, mimi Mungu niko pamoja na wewe. Wakikukataa, mimi Mungu niko pamoja na wewe. Uwe mwaminifu, uwe mwaminifu hata kufa, maana mimi nilikufa nikafufuka nikapata uhai. Nami nataka mtu mmoja asubuhi ya leo ajue ya kwamba Mungu amekuchagua. Uwepo asubuhi ya leo ni neema tu, hata unaishi. Wako watu ambao walikusogelea hawakuwaza mabaya, ni marafiki zako, haukuwategemea. Ndiye Mungu anasema wamekuwa marafiki, wamekuwa jamii yako, lakini hao ni watu ambao wametumwa na Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa limekaa, lakini ndani ya kanisa wako watu ni marafiki wa kanisa, lakini kumbe ni sinagogi la Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu analiambia kanisa ya kwamba mjue ya kwamba mtapita kwenye tabu, mtapita kwenye ziki, msiogope. Mkipita kwenye kuishiwa, msiogope. Mkipita kwenye kupungukiwa, msiogope. Endeleeni kujipa moyo, endeleeni kusimama, endeleeni kuwa imara, endeleeni kutulia, maana mimi ni Mungu, maana mimi ni Mungu, maana mimi ni Mungu niliye wa kwanza hata wa mwisho. Ninayajua mawazo yenu, ninajua maisha yenu, ninajua mnachokiwaza. Analiambia kanisa, na mimi asubuhi ya leo nimepata hiyo neema. Roho wa Bwana analiambia kanisa ambao ni moyo wako, ya kwamba usiogope, ya kwamba usikate tamaa, ya kwamba usirudi nyuma, ya kwamba usivunjike moyo. Anayajua mawazo yako, ya kwamba usivunjike moyo.
Mahala unakopita, wakikudondosha, wakikusukuma, wala usikasirike, waambie niko tayari hata kuendelea kusimama. Wenye hizi tabu niko tayari, wenye hizi shida niko tayari, wenye kupungukiwa niko tayari, wala usirudi nyuma. Haleluya, haleluya, haleluya. Mungu analiambia kanisa, na wewe leo ni kanisa la Mungu, wewe ni hekalu la Bwana, wewe ni kanisa la Mungu. Ndiye Mungu analiambia kanisa ya kwamba watakuja, watawasukuma, watakuja. Ibilisi atawainua watu, watawasukuma sukuma, atawainua watu, watawarudisha nyuma, atawainua watu, watawasema sana, atawainua watu, watawadondosha, atawainua watu, watakuondoa kwenye njia. Lakini wewe uwe mwaminifu, lakini wewe uwe mwaminifu hata kufa. Sikiliza, wokovu ni vita. Kumwamini Yesu na kuishi maisha ndani ya Yesu ni vita, ni vita, ni vita. Lazima ujue ili uwe na Yesu, uwe kamanda mwaminifu, ili uwe na Yesu, uwe jeshi lililokamilika, ili uwe na Yesu, uwe na uhakika ya kwamba ninakokwenda ninapajua, nilikotoka ninapajua. Ndiye anasema mimi ni wa kwanza hata ni wa mwisho, niliyekuwa hai hata nikafa nikawa hai tena. Na mimi nasema na wewe, sijui unaona nini, lakini nakutangazia mambo yako yatakuwa hai. Ikiwa utamwamini Yesu, uzima utaupata. Ikiwa utamwamini Yesu, maisha matakatifu yale ya milele utayapata. Anasema yeye atakayekuwa mwaminifu hatakufa, huyo hatakutana mauti, hatakutana na mauti. Ile mauti ya pili hatakutana nayo, ile mauti ya pili itamkimbia. Maana yake ni kwamba ile mauti ya pili ya kwenda jehanamu, wako watu wamebaki wanajiuliza ya kwamba nikiangalia kule ninakwenda naona ni mbali. Nasema na wewe, hii ni asubuhi ambayo Mungu ameifanya kusema na wewe ya kwamba wewe ni kanisa, lakini kanisa hilo linapita kwenye shida, lakini kanisa hilo linapita kwenye tabu, lakini kanisa hilo linapita kwenye majonzi. Umekata tamaa, anasema na wewe usiogope, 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 yeye atakuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mazingira yanakuhubiria jambo lingine. Ukiangalia mazingira yanasema hauwezi kustawi, hauwezi kusimama, hauwezi kuinuka. Ndivyo mazingira yanavyosema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiangalia mbele unayaona mazingira, mazingira yanakataa. Ndio wana wa Israeli wanafika bahari ya Shamu, wakiangalia mbele wanaona bahari, wakiangalia nyuma wanaona jeshi. Mazingira yanawaambia leo mtakufa, leo mtaangamia, leo hamtapona. Yani mazingira yanawaambia wana wa Israeli leo mtakufa, maana Farao anakuja na mbele tumefika mwisho. Huku tunakokwenda tumefika kwenye bahari. Wanafika mara wanaanza kulia. Inawezekana na wewe unalia kwa sababu ya mazingira. Mazingira yamekuwa kikwazo, mazingira yamekuwa tabu, mazingira hayana mahusiano na kile unachokiamini. Umesahau ya kwamba ulikuja duniani kwa neema tu ya Bwana, umeitwa kwa neema. Unasahau kujua ya kwamba yeye amesema wewe umuite kwenye tabu, umuite kwenye shida, umuite unapopitia mambo fulani. Umesahau ya kwamba yeye amekuchagua, amekupenda kwa thamani, ameitoa sadaka, hayuko tayari uangamie. Umesahau ya kuwa yeye ameitoa uhai wake ili wewe upate uzima. Haleluya, haleluya, haleluya.
Kanisa la Mungu takatifu, wewe ni kanisa, ni kanisa ambalo Mungu analipa ujumbe ya kwamba usiogope. Mungu analipa ujumbe ya kwamba usiogope hata unapojaribiwa, wala usianguke. Hata unapojaribiwa wala usikate tamaa. Hata unapojaribiwa hata usirudi nyuma. Hata unapokatisha tamaa wala usirudi nyuma. Anafika mbali anasema tena, wanaowajaribu Ibilisi atawainua, watakuwa ni ndugu zenu, watakuwa ni Wayahudi. Na Yesu anafika mahali anasema adui yako ni wa ndani mwako, adui yako ni wa karibu yako. Inawezekana unaoamini wanakufanya unamwacha Yesu. Inawezekana unaoamini wanakufanya unaondoka kwenye huduma. Ulikuwa ni mwimbaji, unaanza kuona shauku ya uimbaji inaondoka kwa sababu wako watu ambao ni Wayahudi wenzako, unawaona mnaenda sawa. Ulikuwa kwenye maombi, unaacha maombi kwa sababu yuko mtu anakurudisha nyuma. Ulikuwa unamsifu Mungu, umeacha sifa kwa sababu yuko Myahudi, unamwona mnafanana. Ndiye Bwana anasema hao wameinuliwa ili wawajaribu ninyi, na nyinyi msiogope, endeleeni kujipa moyo. Nami nasema na wewe, jipe moyo mkuu, jipe moyo mkuu, jipe moyo mkuu, jipe moyo mkuu, jipe moyo mkuu. Yeye Bwana wa kanisa ameliona kanisa lako. Yeye Bwana wa kanisa ameliona kanisa lako. Yeye mwana wa kanisa ameliona kanisa lako. Alikufiria msalabani, ametoa gharama yake ili wewe uwe hai, ili wewe uwe na uzima. Haleluya! Kanisa la Mungu, Mungu namna anavyolipigania, Mungu namna anavyolishindia. Sikiliza, mazingira yanawafanya watu wanakosa vitu vyao. Mazingira yanawafanya watu wanakosa haki zao. Mazingira yanawafanya watu wanarudi nyuma. Ndio wana wa Israeli, Mungu anamwambia Musa, wewe Musa, mkononi mwako umebeba nini? Hivi mkononi mwako umeshika nini? Musa anamwambia Mungu, nimebeba fimbo. Anamwambia hiyo hiyo fimbo ndiyo ina mamlaka ndani yake. Hebu piga maji na uone nini kitakachotokea. Anayapiga maji, inatokea barabara. Wakaanza kushangaa ya kwamba kwenye bahari inaweza ikatokea njia, ya kwamba kwenye maji inaweza ikatokea njia. Mazingira yaliwadanganya, hawakuamini jambo hilo, lakini Mungu wetu ni Mungu mkuu, yeye ni moto ulao. Amesema mwenyewe kwenye kitabu kile cha Yeremia ile sura ya 30 mstari wa 16, wakurao watariwa, wakurao watariwa, wakurao watariwa. Nami nasema wanaokusukuma, wanaokusumbua, wanaokupepeta, wakutane na Mungu, wakutane na Mungu asubuhi ya leo, wakutane na Mungu asubuhi ya leo, wakutane na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ninaongelea kwa habari ya mimi ni kanisa la Mungu. Ninaongelea kwa habari ya mimi ni kanisa la Mungu. Wewe ni kanisa la Mungu ambayo umewekwa duniani ili uweze kutimiza mapenzi ya Mungu. Umeitwa bara Paboko, umeitwa Tegeta, umeitwa Mtambani, ukae uwe ni ushuhuda. Wewe ni kanisa la Mungu ambalo hilo kanisa linapewa ujumbe asubuhi ya leo ya kwamba usiogope, ya kwamba usiogope, ya kwamba usiogope. Watakusulubisha, watakusukasoka, watakuletea majaribu watu wako wa karibu. Anasema usiogope unapopitia maisha ambayo sio salama, wala usiogope. Yeye ni Mungu, amekuchagua, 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 amekuchagua. Alikufa kwa ajili yako, wala usiogope, wala wasikuhubiria ya kwamba utainuka, ya kwamba utatembea. Mimi nasema na wewe asubuhi ya leo ya kwamba wewe ni kanisa ambalo limechaguliwa, ambalo limewekwa, ambalo limesimamishwa, na wewe utaimarika. Nataka mtu mmoja anayesema niko tayari aseme amina ya kueleweka, aseme amina ya kueleweka. Haleluya!
Ndio wanapewa taarifa ya kwamba muwe waaminifu hata kufa kwa ajili ya Yesu. Muwe waaminifu hata kuanguka kwa ajili ya Yesu. Muwe waaminifu hata kudondoka kwa ajili ya Yesu. Muwe waaminifu hata kupoteza uhai kwa ajili ya Yesu. Mungu analiambia kanisa ya kwamba yeye anayetaka kuniona mimi, jambo la kwanza awe mwaminifu kwa ajili yangu. Majaribu yasimdondoshe, majaribu yasiniache mimi, majaribu yasimfanye akarudi nyuma, mapito yasimfanye akarudi nyuma, haijalishi anakaa mazingira namna gani, yasimfanye akarudi nyuma. Ninamtaka mtu ambaye atakuwa mwaminifu hata kufa, hata kufa, hata kufa kwa ajili yangu mimi Mungu niliye hai. Mungu anaponena mambo haya, wewe unaliona kifo kama ni kitu cha ajabu. Unajiuliza kwamba mauti ni kitu cha kutisha, lakini anasema mtu yule atakayetaka kuvaa taji ya uzima, kuvaa nira ya Bwana, kuvaa taji ya Mungu, awe mwaminifu hata kufa, awe mwaminifu hata kufa. Yaani anapoletewa mizimu ya ukoo aseme nimeshaaga. Anapoletewa chale za familia aseme nimeshaaga. Anapoletewa tamaduni tu ya ndugu na jamaa aseme kwenye hizo tamaduni mimi nimekwisha kuaga, mimi ni wa Yesu peke yake, mimi ni wa Yesu peke yake. Ziko familia zinaabudu miungu na wewe bado hujakataa. Wanakwambia Yesu yupo, lakini na sisi bado tunafanya. Wanakwambia Yesu yupo, lakini maagano bado tunafanya. Wanakwambia Yesu yupo, lakini chale bado tunachanja. Wanakwambia Yesu yupo, lakini wanasema kwenye biashara lazima uwe na kailisi. Wanakwambia Yesu yupo, lakini hawaamini nguvu ya Mungu iliyoko ndani yako. Nami nasema na wewe, wewe ni kanisa la Bwana, na ijulikane ya kwamba umechaguliwa na Bwana, na ijulikane ya kwamba umeitwa na Bwana. Geuka mwangalia Yesu, geuka mtazame Yesu, yeye mwenyewe aliyekufa msalabani hata akafufuka. Achana na mambo yasiyofaa, achana na vitu vinavyoharibika. Yeye amesema uwe mwaminifu hata kufa. Achana na mambo ya ulimwengu, achana na mambo ya ukoo, achana na mambo ya familia, hayatasaidia. Kitakachosaidia ni kumwamini Yesu peke yake.
Bwana Yesu asifiwe. Niliwaambia hapa juzi kwenye mkesha, nikasema hivi, niliongea na babu yangu mmoja, ni mganga wa kienyeji, akaniambia sisi Mungu wetu tunamwabudu kwenye miti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huo mti alinitajia jina la huo mti. Ananiambia tangu kipindi cha Nyerere sisi tunaabudu Mungu kwenye mti. Kwa hiyo nyinyi mtamwabudu Mungu, mtaomba Mungu, alafu na mimi nitaenda kwenye mti. Bwana Yesu asifiwe sana.
Akanitajia jina la huo mti, akaniambia mti fulani ndiko ambako sisi huwa tunaomba, ndiko ambako sisi huwa tunapata nguvu. Nikamwambia wewe unakwenda kwenye mti, lakini sisi tunamwendea Yesu, maana yeye ndiye tunaamini ana ukombozi, maana yeye ndiye tunaamini ana uzima. Akasema sawa, lakini tangu kipindi cha Nyerere sisi tunaiomba hiyo miti na ndiyo inafanya mambo. Inawezekana na wewe wako watu wa namna hiyo. Nikamwambia achana na hayo mambo, sisi tunamuomba Mungu aliye hai, Mungu ambaye anafanya mambo ya ajabu, Mungu anafanya mambo ya ajabu, Mungu anafanya mambo makubwa. Sikiliza, tunaongea mambo ya imani mara ambapo imani hiyo haionekane. Ninaongelea mambo ya imani mara ambapo imani hiyo haionekane.
Sikiliza, mzazi wangu mimi amelazwa, yuko hospitali.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tangu juzi wakati ameshikwa na huu ugonjwa, alikuwa anatembea tu barabarani, ghafla akasikia tumboni kama viwembe vinakata. Kwa alipofika nyumbani akaanza kutapika nyama, damu, nini. Kwa imani za kule ndio wakaingia kwenye kikao. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakaingia kwenye kikao cha nini? Waone namna ya kumsaidia. Mama huyu kashaingia kanisani tayari. Kwa hiyo wachungaji na wana maombi na kamati ya nini wanaendelea na nini? Na maombi. Lakini baba yake mzazi ni mganga, anasema mwanangu wamemchezea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ninakupa mambo ambayo nina uhakika nayo, ninayafahamu fika ya kwamba tumezaliwa kwenye familia za kiganga zinazoabudu miungu kisawasawa.
Anasema mimi huyu sikubali, wamemchezea mwanangu. Sasa cha kufanya hapa, kuna namna ambavyo tutafanya, maana nikiangalia wanavyovitapika kuna vitu naviona. Nikamwambia sikiliza mzee, tunatakiwa kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikamwambia tunatakiwa kuomba. Akaitangazia familia akasema huyu mtu hajajua kilichofanyika huko. Anasema tunatakiwa kuomba. Kuomba tu hakutoshi. Ni mganga wa kienyeji anasema kuomba tu hakufanyaje? Hakutoshi. Sasa jana ndo kanimaliza akaniambia tunamwabudu Mungu wa kwenye miti. Na mimi nikamwambia tumwabudu Mungu wa kwenye miti, tunamwabudu Mungu aliye hai anayepatikana katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Asubuhi anataka kuondoka usiku, nikamwambia tunamwabudu Mungu aliye hai kutoka kwa Yesu. Na mama nikampigia simu, sikiliza,
kama utakufa utakufa ndani ya Yesu. Kama utakufa utakufa ndani ya Yesu. Ni heri ufe na Yesu, sio ufe na waganga. Ni heri ufe na Yesu, sio ufe kwa waganga, maana mauti itatupata. Je, utakwenda wapi? Mama akasema ni kweli, na mimi sitakubali uingia kwenye maagano. Nasema na wewe kitu kimoja, ya kwamba wewe ni kanisa, uwe mwaminifu, atakufa ukiwa ndani ya Yesu. Atakayokuja hayo ni ya Ibilisi. Mwamini Yesu kwa nia moja, mtumikie Mungu kwa nia moja. Hata unapoona shida, unapogarikishwa, anasema hilo ni kanisa, kanisa la sinagoge. Wanajifanya ni Wayahudi, wanajifanya ni watu wa karibu, ili wakuangamize, ili wakutikise. Usiwaogope, usiwaogope.
Nikamwambia hakuna matambiko hapa, ni maombi tu na atasimama. Sikiza, vitisho vikawa ni vingi, mambo yakawa ni mengi, lakini ashukuriwe Mungu hata sasa tunavyozungumza mama anaweza akaongea tena, ukapiga naye story ingawa yuko kitandani, lakini
anaongea.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa sababu wako watu wenye imani. Tunapokuja kwa Yesu tusiogope kupita.
Unataka usipite kwenye majaribu, apite nani? Unataka usipite kwenye shida, apite nani? Unataka usipite kwenye mateso, apite nani? Unafika mahala unakataa kuomba kwa sababu una chakula. Unataka aombe nani? Nani akuombee wewe? Nani asimame zamu yako? Nani asimame kwa watoto wako? Nani asimame kwenye ndoa yako kama sio wewe? Unataka mchungaji ndiye asimamie maisha yako? Lazima usimame mwenyewe. Wewe ndilo kanisa, na Mungu anasema na wewe usinyamaze, usubirie uombewe. Utachelewa, utaanguka. Simama mwenyewe.
Simama hala ulipo.
Mungu analiambia kanisa ya kwamba usiogope, usiogope matukano yao, usiogope kujaribiwa.
Hii ni asubuhi na Mungu anaongea na kanisa, kanisa ambao ni moyo wako, ya kwamba usiogope, ya kwamba usiogope. Mahala unapopita napafahamu, mahala unapoishi napafahamu, mazingira unayokaa nayafahamu, wokovu wako ninaufahamu. Wewe umemkimbilia Yesu ili usiaibike. Mwambie Yesu, mimi ni kanisa na mimi nimesikia maneno yako matakatifu, niko tayari, nipe nguvu, nipe nguvu, nipe nguvu.
Uniguse tena moyo wangu wazimba moyo,
Moyo wangu wazi,
imba moyo,
moyo wangu wazi,
niko hapa,
niko hapa, uniguse Bwana, moyo wangu wazi,
Bwana, Bwana, niko hapa,
niko hapa, uniguse tena, moyo wangu wazi,
Yesu, Bwana, imba niko,
niko hapa, uniguse tena, moyo wangu wazi,
Yesu, tena Yesu tena,
niko hapa, uniguse Bwana, moyo wangu wazi.
Bwana, Bwana.
Jina lako lina nguvu Bwana, jina lako lina nguvu Bwana, jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu Bwana, jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu Bwana, jina lako,
Jina lako lina nguvu Bwana, jina lako lina nguvu Bwana,
jina lako,
jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu Bwana, jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu Bwana,
jina lako,
jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu Bwana,
Nena mbele za Bwana. Mwambie Yesu, naomba unipe nguvu.
jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu,
Mwambie Yesu, naomba unipe nguvu. Mwambie Yesu, naomba unipe nguvu. Mwambie Yesu, naomba unipe nguvu.
jina lako lina nguvu
Mwambie Yesu, naomba unipe nguvu.
oh, oh, jina lako,
Bwana, jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu Bwana, jina lako lina nguvu,
Nena mbele za Bwana. Nena mbele za Bwana.
Nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana. Mwambie Mungu, mimi ni kanisa. Mwambie Yesu, mimi ni kanisa. Mwambie Yesu, mimi ni kanisa. Mwambie Yesu, mimi ni kanisa. Inawezekana nimepungukiwa nguvu, inawezekana nimepungukiwa nguvu. Mwambie Baba, ninaomba unipe nguvu. Mwambie Yesu, ninaomba unipe nguvu, niweze kusimama, niweze kutembea, niweze kuomba, niweze kusifu, niweze kuimba. Mwambie Yesu nipe nguvu. Mwambie Yesu nipe nguvu. Mahali palipopungua, yeye akupe nguvu, yeye akuongeze nguvu. Wale maadui ambao wameinuka ili wakuangamize, ili wakuangushe, ili wakusulubishe, mwambie nipe nguvu, mwambie nipe nguvu. Baba Mungu wangu, wewe ni Mungu mwaminifu. Ninakushukuru Bwana kwa neema yako Jehova. Asante kwa neno lako, asante kwa sababu ya leo. Ninakutukuza wewe, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, hakuna kama wewe. Ni wewe wa kuinuliwa, ni wewe wa kuabudiwa. Asante Jehova kwa neno takatifu, habari ya kanisa, kanisa la Baka, habari ya kanisa, kanisa la Baka. Ninakushukuru Bwana, asante Roho Mtakatifu kwa kunena na kanisa lako. Ninakushukuru wewe. Niseme nini mbele zako? Wamepokea Baba, tumepokea Baba, mioyo yetu imejua ya kwamba wewe ni Bwana unayetupigania. Nami naomba Baba, kanisa hili Baba, tupe nguvu, tupe nguvu, tupe nguvu, tupe nguvu, tupe nguvu wakati wa taabu, tupe nguvu wakati wa kushindwa, tupe nguvu. Achilia nguvu, achilia nguvu, achilia nguvu, nguvu ndani ya wamama, nguvu ndani ya vijana, nguvu ndani ya watoto, nguvu ndani ya viongozi. Achilia nguvu, nguvu ya Roho, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Chukua nafasi, chukua nafasi, chukua nafasi, chukua nafasi, chukua nafasi, chukua nafasi. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Wewe ulishuka, kitabu cha Matendo ile sura ya 2 mstari wa 1, ulishuka Bwana ndani ya kanisa wakapokea nguvu. Nami ninaomba ile nguvu Bwana iliyoshuka wakati wa Pentekoste ishuke leo, ishuke leo, ishuke leo, ishuke leo, ishuke leo, ishuke kwa baba, ishuke kwa mama, ishuke kwa watoto, ishuke kwa kanisa. Iwe ni uwezo wako, iwe nguvu yako itawale sasa, tuweze kusimama, tuweze kusimama, tuweze kusimama katika kipindi cha kujaribiwa kwa jina la Yesu Kristo. Ninakwenda kinyume na wale wana wa Ibilisi, ninawarudisha nyuma wale wana wa Ibilisi, ninawarudisha nyuma kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo. Wale wana wa Ibilisi ninawaondoa kwa jina la Yesu Kristo, ninawasambaratisha, ninawasambaratisha walioweka mitego juu ya wamama wale wanaondolewa, walioweka mitego juu ya vijana wale wanaondolewa, wameweka mitego juu ya kizazi cha watoto wadogo wanaondolewa. Ninaamuru moto, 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 waachiliwe, wakombolewe kwa jina la Yesu. Asante Yesu, ninalibariki jina lako, ninakutukuza wewe uliye Mungu.
Mungu mkuu, niseme nini mbele zako? Ninakuazimisha Jehova, ninakuazimisha Jehova na kukushukuru wewe. Nami nakubariki Mungu wangu, hautatuacha kamwe, utaendelea kutushindia na kutuimarisha. Ninaomba hiyo neema ipite katikati yetu, ninaomba hiyo neema ipite katikati yetu. Usituache Baba kanisa lako, usinyamaze kwa habari ya nyumba yako, usinyamaze kwa habari ya kanisa lako. Sema nasi usiku hata mchana. Achilia mafuta, mafuta ya Roho Mtakatifu kwa watu hawa Jehova, kwa jina la Yesu Kristo. Nalibariki jina lako mtakatifu, kwa damu ya Yesu Kristo. Liinuliwe jina lako mtakatifu. Tuseme wote amen.
Amen. Amen.
Unaweza ukaongeza makofi kwa Yesu ya shangwe na vigelegele.
Nami naomba nichukue nafasi hii kukushukuru wewe uliyesikia neno la Mungu.
Waliokuwa wamekusanyana wakaandika na minutes ya kwamba atakufa wakati wa kujifungua. Wanatafutwa tuwaonyeshe mtoto, wanatafutwa tuwaonyeshe mtoto kwa jina la Yesu. Waliosema ya kwamba hautaendelea, utabaki kuwa hivyo, waambie ya kwamba neema ya Bwana iko juu yangu. Waje, waje, waje. Biblia inasema watafuta hautawaona, wala utisho wa Mungu uko mbele yako. Sema wanakimbia, wanakimbia, wanajificha, wanakimbia, wanajificha, wanataka nihame, wanahama, waliotaka nife wanakwamba sema wanakimbia, sijaona imani. Ukiwatafuta waambie waje waone, waje waone, watakimbia mbele zako. Ninaamuru kwa jina la Yesu. Oh, haleluya. Ukiwa umesimama namna hiyo, ninamalizia mahubiri yangu kwa neno hilo. Hilo andiko halijaisha. Oh, mimi nawatafuta, mimi nawatafuta walionifuata kwenye kibanda changu cha mkaa, kibanda changu cha mkaa.